Na ninafurahi sana kwa mwaliko huu siku ya leo.
Karibu sana, karibu sana.
Ni mwanafamilia na mke na watoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mada hii tunapoijadili maana yake ni kwamba inanihusu kama mwanafamilia.
Okay.
Yes.
Ni kweli.
Namna mbalimbali ambayo tunaweza tukajenga familia zetu katika taifa la Tanzania na katika jamii kwa ujumla. Kwa sababu familia ndiyo taasisi ya kwanza ya kutengeneza mtu awe nani huko mbele. Kwa hiyo tunapoona mawaziri, tunapoona wachungaji, tunapoona sijui mashehe, tunapoona madrivers, tunapoona manesi na kadhalika, hao wameandaliwa kwanza kuanzia kwenye familia.
Kwenye familia.
Na mada hii ya kipato na familia ni muhimu sana kwa sababu bila kipato manake hao niliowataja hawawezi kutokea.
Sawa sawa. Sawa.
Ndio, nashukuru sana.
Asante sana. Na mtazamaji, huyo ni Mchungaji Abraham Magoma, bila shaka kupata nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho amekizungumza hapa. Tutakwenda kufahamu mengi kuhusiana na masuala mazima ya kipato na familia. Kwanza kabisa tuanzie hapa. Uhusiano upoje hapa? Kuna uhusiano gani kati ya kipato na familia? Kwa nini vinahusiana hivi?
Nashukuru. Tunaposema kipato tunamaanisha ni jumla ya mali ama utajiri ambao familia sasa kwa sababu tuko kwenye muktadha wa familia nitumie neno familia, ambayo familia inakuwa nao.
Familia, naam.
Utajiri au mali jumla yake inaweza kuwa ni mifugo, yanaweza kuwa ni mashamba, mazao, mali zisizohamishika kama nyumba na labda magari na vitu vingine. Kwa hiyo kipato kinaweza kuhusisha hayo yote, ni jumla ya utajiri au mali zinazokuwepo kwenye familia. Kwa hiyo tunaposema kwamba familia na kipato vinakwenda sambamba, ni sahihi kabisa kwamba familia, sasa turudi labda maana ya familia. Familia ni jamii ya watu ambao wanaishi pamoja, ambao wanahusiana kwa uzao au kwa uzazi, kwa damu na kwa ndoa. Hiyo ndio tunasema ndio familia. Kwa hiyo familia inaweza kuwa mume na mke, nayo ni familia. Familia inaweza ikahusisha watoto, mume na mke, hiyo nayo ni aina mojawapo ya familia. Lakini familia inaweza ikawa na watu wengi, tunasema extended family. Inaweza kuwa na baba, mama, watoto, shangazi, mjomba, nani kama hivyo. Kwa hiyo tunaposema kipato na familia tuna maana kubwa sana kwamba jamii hiyo au jumuiya hiyo ambayo iko pamoja ni lazima iwe na mali, lazima iwe na utajiri, labda ni wa mashambani, ni wa mifugo, ni wa biashara, ni wa uwekezaji na kadhalika. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana. Huwezi ukatenganisha kipato na familia. Ili familia iwe imara, ni lazima iwe na kipato. Lazima iwe na kipato. Na kipato kinatoka kwenye vyanzo mbalimbali katika familia.
Sawa sawa. Na ukizungumzia masuala mazima ya kipato na vyanzo vyake mbalimbali kwenye familia, familia inaweza ikajiseti yenyewe ikasema kwamba tunataka tuwe na vipato, yani kwamba tuwe na chanzo cha kipato, yani kwa maana kwamba sisi kama familia tukakaa pamoja tukaamua kwa pamoja kwamba tuwe na chanzo hiki cha mapato kwa ajili ya familia. Hiyo nayo pia inawezekana.
Inawezekana. Ni maamuzi na maelewano, kwa sababu pasina maelewano manake familia haiwezi kufikia yale malengo kwa ujumla wake, kwa sababu kuna malengo ya mtu mmoja mmoja kwenye familia, lakini kuna malengo jumla kwamba sisi kama familia tunataka twende mahali fulani, tunataka tufanye hiki.
Sawa sawa.
Ingawa mke anaweza kuwa na malengo fulani na mume anaweza kuwa na malengo fulani, kadhalika na watoto.
Sawa sawa. Tuje moja kwa moja sasa kwenye mada yetu. Sasa tunaangazia hapa sasa, umezungumza maana ya kipato ni nini, umezungumza maana pia familia pia ni nini.
Ndio.
Hii ni familia yetu hapa, mfano tuna familia A. Familia A ina bibi na bwana, kwa maana ina mke na mume, ambao hawa mke na mume wote Mungu amebariki, amewapa watoto wawili, watoto watatu, mtoto mmoja kwenye familia yao.
Na mume. Ndio, ndio.
Kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya, mmoja kati yao anaweza akawa na kipato kikubwa au anaweza akawa na umiliki wa mali mkubwa kuliko mwingine, kwa maana kwamba mapato yake anayokusanya kwa mwezi, kwa wiki, kwa siku ni makubwa kuliko mengine.
Mwingine.
Biblia inatutaka kwamba, au Biblia imetoa maelekezo kwamba mwanaume Kuna heshima na kupenda. Kuna ambaye amepewa majukumu ya kuheshimiwa, lakini pia kuna majukumu pia ambayo mengine amepewa. Sisi wanaume tumeambiwa tuwapende wanaume, wanawake wameambiwa watuheshimu sisi.
Yeah, ndio.
Na moja kati ya kitu ambacho kina mata sana kwa wanaume wengi ni heshima. Nataka kuona anaheshimika. Twende hapo kwa tofauti kwanza wa kipato kati ya watu hawa wawili unaweza ukasababisha athari zozote kwenye familia.
Asante. Tukiliangazia kwanza neno athari, kwamba athari ni matokeo au mabadiliko yanaweza kutokea. Sasa kipato kinaweza kusababisha athari, hiyo ni kweli. Kipato kwa maana ya tofauti ya kipato kwa mtu mmoja mmoja kwenye familia au kwenye familia nzima, kama kikiingia kama jambo la kifamilia, pia kinaweza kuleta athari. Athari inaweza kuwa njema au inaweza kuwa sio njema, inaweza kuwa nzuri au sio nzuri. Kwa hiyo inategemea na muktadha ambao unakuwa unaozungumzia. Lakini katika swala hili, ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji wetu anayetufuatilia, kwamba kipato kikiongezeka kwa mtu mmoja, hasa kwa wanandoa, nitumie tu labda tuwaweke pembeni kidogo watoto ambao wako chini ya mamlaka ya baba na mama.
Na mama.
Kipato kikiongezeka hasa hasa kwa mwanamke, kidogo huwa kuna changamoto upande wa mwanaume.
Kwa namna gani hapo?
Kwa ujumla katika mambo ya familia, Mungu ameweka msingi kwamba mwanaume atakula kwa jasho. Kwa hiyo automatically mwanaume ni mtafutaji wa familia. Yaani mwanaume ambaye anategemea mke ndio atafute kwa ajili ya familia, tuna mashaka na hali yake huyu inawezekana. Yes, Mungu amesema mwanaume atakula kwa jasho. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Baada tu ya anguko, Mungu aliweka job description au majukumu ya kazi kwa kila mtu.
Ile kula kwa jasho sio wote wawili, ni mwanaume.
Mwanaume ndo aliambiwa atakula kwa jasho, alafu mwanamke anaambiwa atazaa kwa uchungu.
Atazaa kwa uchungu.
Okay? Sasa kula kwa jasho kwa sababu mwanzoni ni kama walikuwa wote wanafanya ile kazi bustanini wote. Sawa, kwa sababu waliumbwa hiyo equally na wakapewa majukumu lake. Ingawa Adamu kwanza alipewa kazi ya kuilima na kuitunza bustani. Kwa hiyo utaona kwamba tangu mwanzo kabisa Mungu alipoanza kuweka mfumo wa maisha kwa kupitia mwanadamu, aliweka mwanadamu afanye kazi, mwanaume afanye kazi. Kwa hiyo hata baada ya anguko sasa Mungu akatoa agizo hilo kwamba mwanaume atakula kwa jasho. Sio kwamba ni kwa ajili yake tu, maana yake wote walioko kwenye himaya yake wanamtegemea. Atoe njia, atoe mwongozo. Ndio.